Jina langu linaitwa Mark Soho, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la HEIFER International Tanzania. HEIFER International ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lina makao makuu yake nchini Marekani katika jimbo la Arkansas. Na shirika hili ni kati ya mashirika yaliyoitikia wito wa Mwalimu Nyerere mwaka 1962 wakati Mwalimu Nyerere akiwa waziri mkuu Tanganyika. Wakati huo alikutana na JF Kennedy, rais wa Marekani katika kipindi hicho, na katika mazungumzo yao ya kuanzisha mahusiano kati ya nchi huru ya Tanganyika na Marekani, walikubaliana basi kuna baadhi ya mashirika ya Kimarekani yatakuja Tanzania. HEIFER International ni kati ya shirika ambalo lilitikia wito wa Mwalimu Nyerere wa mashirika ya Kimarekani ya kimataifa kuja Tanzania. Na hivyo mwaka 1974 shirika hilo lilikuja kufanya maandalizi hapa Tanzania na kuanza shughuli zake. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa tunasherehekea miaka 50 ya uwepo wa shirika hilo hapa Tanzania. HEIFER International kupitia huo mwaliko wa serikali ya Tanganyika wakati huo na baadaye Tanzania, tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na serikali na hasa kupitia wizara yenye dhamana ya mifugo. Dhima ya shirika hili ni kupunguza njaa, umaskini, lakini pia kuyatunza mazingira. Tangu shirika hili limefika nchini na kama nilivyosema limeshirikiana kwa karibu sana na serikali, tumekuwa na mafanikio makubwa na pia tumekuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo tumekabiliana nazo. Na kwa upande wa mafanikio, shirika hili limeshirikiana na wizara zenye dhamana ya maendeleo ya sekta ya kilimo hasa mifugo, na tumeweza kusambaza mitamba ipatayo 282,000, na hiyo mitamba imechangia kwa kiasi kikubwa sana uwepo wa ng'ombe wa maziwa Tanzania kwa sasa 1,400,000. Hivyo unaweza kuona ni kwa namna gani shirika letu limechangia. Kama hao ng'ombe 282,000 wamezaliana say mara mbili, mara nne, mara tano, unaweza kuona ni kwa kiasi gani hao ng'ombe waliotolewa na HEIFER wamechangia katika kiasi kikubwa. Lakini kwa upande mwingine pia tulikuwa tukisambaza mbuzi wa maziwa, pia tumesambaza kuku, tumesaidia wananchi katika ufugaji wa samaki, tumesaidia wananchi katika ufugaji wa simblist. Na zaidi ya hapo pia tulienda juu zaidi kuhakikisha tunashirikiana na serikali katika kuendeleza mnyororo wa thamani ya maziwa. Tumejenga vituo vya maziwa vipatavyo 22 vyenye uwezo wa kukusanya lita 70,000 kwa siku. Na tunafurahi kusema vituo vyetu ni kati ya vituo ambavyo vinakusanya maziwa mengi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Kaskazini na mikoa ya Tanga. Vile vile pia tumeweza kusaidia ujenzi wa viwanda, tumenunua magari ya kubeba maziwa. Kwa upande wa viwanda, ujenzi wa viwanda takriban dola 1,200,000 ambayo ni sawa na shilingi kama bilioni 2.78 za Kitanzania zimeweza kutumika katika kuendeleza sekta ya maziwa. Lakini kubwa kuliko yote, tumeweza kuondoa umaskini katika kaya zipatazo milioni 1.14. Hayo mafanikio ni makubwa sana kwa sababu kwa nchi ya Tanzania kaya ambazo za kifugaji ni kama milioni 2 hivi plus. Hiyo kama tumeweza kufikia milioni 1.14, maana yake nusu ya wafugaji wa Tanzania tumeweza kuwafikia, na haya ni malengo makubwa, ni mafanikio makubwa sana tunayojivunia. Lakini pamoja na hayo pia tumeweza kutoa ajira kwa vijana wapatao 1,200 hivi katika sekta ya mifugo katika maeneo ya kusaidia utoaji wa huduma za ugani, utoaji wa huduma za tiba na afya ya mifugo, na haya tumeyafanya kwa kushirikiana na serikali. Kwa kweli mafanikio ni makubwa, lakini hatujivuni sana kwa hayo mafanikio kwamba ni sisi peke yetu tumeweza kuyafanya. Mafanikio yetu yanatokana na mashirikiano, hasa kwa kushirikiana na jamii, kwa sababu shughuli zetu zinaanza kule chini kwenye jamii. Tunapofika kwenye jamii tunaanzisha vikundi, na takriban mpaka sasa hivi tumeweza kuanzisha vikundi vipatavyo 52,000. Vikundi vipatavyo 52,000. Na kati ya hivyo zaidi ya vikundi 160,000 vimeshakuwa kuelekea kwenye ngazi ya ushirika. Tunafanya na vyama vya ushirika, tunashirikiana na taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo, kwa mfano Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kuhakikisha pia tunaendeleza dhana ya ushirika, kwa sababu Zaidi ya kuongeza uzalishaji kwa mfugaji au kwa mkulima, Tunataka pia huyu mkulima aweze kuyafikia masoko. Ushirika au kupitia vikundi ni namna bora zaidi ya kuweza kufikia kwenye malengo tunayoyahitaji. Zaidi ya kuongeza uzalishaji wa maziwa, tumeweza kusaidia pia kuongeza ubora wa maziwa. Takriban nitaangalia mradi mmoja, mradi wa Tanzania Milk Processing Project, ambako tuliweza kupunguza upotevu wa maziwa kutoka 15% hadi kufikia chini ya 1%. Manake nini? Tafsiri yake ni kwamba kama lita 100 zilikuwa zinakusanywa, lita 15 zilikuwa zinakataliwa kwa sababu hazikuwa bora, yani zilikuwa zimeshaharibika. Lakini tumeweza kupunguza huo upotevu hadi kufikia chini ya lita 1 kati ya lita 100 zinazokusanywa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Sasa mafanikio haya ya miaka 50 yasingeweza kufikiwa bila kupata sapoti ama mashirikiano kutoka kwenye taasisi na watu mbalimbali. Kwa hiyo ninaanza kutoa shukrani zangu za dhati kabisa na shukrani za shirika kwa wafugaji na wakulima wa Tanzania kwa kupokea yale ambayo tulikuwa tukiyafundisha, kwa kutekeleza yale ambayo tumekuwa tukiyafundisha, na kwa kuhakikisha kama kuna chombo chochote au kuna rasilimali yoyote tumeitoa, wamekuwa wakiitunza. Kwa hiyo juhudi kubwa za mabadiliko haya makubwa katika maisha ya wananchi yamefanywa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tunatoa pongezi zetu kwao na shukrani nyingi sana kwao, kwa sababu tungeweza kufanya kazi katika miaka hii 50 bila kuwa na matokeo yoyote bila wao. Lakini pili, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika pande zote mbili za muungano tumekuwa tukipewa ushirikiano mkubwa sana. Tumepewa ushirikiano mkubwa kiasi kwamba tumeweza kufanya makubwa kwa pamoja, na kama mnavyoona mafanikio hayo ni makubwa. Nimetaja tu kwenye sekta za mifugo, lakini sekta za kilimo, sekta ya mazingira, tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na tumekuwa tukipata msaada mkubwa sana. Na hapa naomba nimtaje Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amefungua milango ya nchi kuhakikisha mashirika kama HEIFER International, mashirika ya kimataifa, yanapata pia nafasi ya kuweza kushirikiana na serikali. Ninaomba niwapongeze kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kuleta tija na maendeleo, hasa kuleta tija katika maendeleo ya wananchi. Ningependa kutaja mashirika mbalimbali hapa ambayo tumekuwa tukishirikiana naye kwa karibu. Shirika la kwanza ni shirika la mfuko wa fedha wa maendeleo ya IFAD. Shirika linaitwa IFAD. Hilo limekuwa tukishirikiana nalo kwa kipindi kirefu sana katika nchi mbalimbali, lakini ikiwemo hapa Tanzania pia. Mathalan, katika siku za karibuni tumekuwa tukitekeleza nao miradi huko Zanzibar, na pia tumeweza kutekeleza miradi mingine huko Tanzania bara, na sasa tuna mradi mkubwa wa serikali ambao IFAD anachangia kwa kiasi kikubwa na HEIFER International tunashirikiana nao. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Bill and Melinda Gates Foundation. Ni mfuko ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa kipindi kirefu sana na michango yao ni mikubwa, tunaithamini, na wale waliotutuma kwenda kuwasaidia wananchi, wananchi pia wanathamini. Tunapenda kuonyesha shukrani zetu pamoja na za wananchi kwa yale ambayo wametufadhili yanafanyika na yamekuwa yakileta tija katika malengo yale yaliyokuwa kusudiwa, hasa kuondoa njaa na umaskini. Napenda kushukuru shirika la Mastercard Foundation na mashirika mengine yote ambayo yamewahi kulisaidia shirika la HEIFER ama kushirikiana na shirika la HEIFER katika kuleta haya mabadiliko. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa stafu wote waliowahi kufanya kazi kwa shirika la HEIFER katika kipindi chote. Maanake ni juhudi zao, ni michango yao ndio imepelekea kukawa na haya mafanikio makubwa katika kipindi hiki cha miaka 50. Sasa baada ya kuwa na safari ya miaka 50, kuna mengi tumejifunza, mengine tumeyajifunza katika mifumo ya kichangamoto. Moja, wakulima zaidi ya kuhitaji rasilimali za uzalishaji kama ng'ombe, ardhi na vingine, wakulima wanahitaji fedha, mitaji. Na changamoto kubwa tuliyoiona, tumeona kwamba kumekuwa na uhaba wa mitaji hasa kuwafikia wakulima wadogo wadogo ambao ndio wanaolengwa na HEIFER International. Na kwa hapa pia naomba nishukuru benki yetu ya maendeleo ya kilimo, Tanzania Agricultural Development Bank. Wamekuwa wahisani, lakini pia wamekuwa wakitusaidia kuhakikisha tunatatua hiyo changamoto ya huduma za kifedha na upatikanaji wa mitaji. Na changamoto nyingine ambayo tumekutana nayo katika safari yetu ya maendeleo Ni pamoja na masoko. Tumekuwa tukisaidia wakulima kuhakikisha wanazalisha mazao ya kutosha. Kwa upande wa mifugo wanazalisha mazao kama maziwa pia ya kutosha, lakini masoko yalikuwa ni changamoto. Na katika hili ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa sekta binafsi, wenzetu kama Asas, Tanga Fresh na makampuni mengine ambayo kwa kiasi kikubwa yameleta mapinduzi makubwa sana na kuchagiza shughuli zetu za maendeleo kwa kuhakikisha wafugaji tunaofanya nao kazi, wakulima tunaofanya nao kazi, na wao pia wanapata nafasi ya masoko kuuza mazao yao katika masoko. Wakulima wakipata mafunzo, wakulima wakipata rasilimali za uzalishaji, wakazalisha vizuri, kama hapata kuwa na masoko, na uwezekano huo uzalishaji ukashuka baada ya muda, kwa sababu pia wakulima wanapaswa kuzalisha kibiashara. Biashara ni kutengeneza faida. Kwa hiyo katika kilimo kama hakuna soko, basi hata ile lugha ya kuzungumza biashara pia haipo. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa sekta binafsi kwa kiasi kikubwa na kwa jinsi ambavyo wametusaidia. Changamoto nyingine ya mwisho ambayo tunakabiliana nayo ambayo ni endelevu ni mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania kama zilivyo nchi nyingine duniani tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna ongezeko kubwa la watu na tafsiri yake ni ongezeko kubwa la mahitaji ya chakula. Kwa hiyo kuna mahitaji makubwa sana ya kuzalisha kwa wingi. Lakini kuna changamoto nyingine kubwa zaidi ambayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Mvua zimekuwa zikipungua na ama zikija zimekuwa zikileta madhara makubwa. Pia sisi kama shirika la HEIFER International tunajielekeza zaidi katika kuhakikisha tunajenga uwezo wa wakulima na wafugaji tunaosaidiana nao ili kukabiliana na hiyo hali ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini mahitaji makubwa ya chakula. Shirika letu la HEIFER International pia limeona kuna haja ya kuanza kutumia teknolojia ambazo zitakuwa zinatusaidia sisi katika zinasaidia wakulima katika kuongeza uzalishaji, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa changamoto nyingine ya mwisho, si changamoto, ni fursa. Afrika na Tanzania iko na kundi kubwa la watu, na hilo kundi ni vijana na watoto. Mathalan Tanzania, kati ya watu milioni 62 walioko sasa hivi, asilimia 75 ni chini ya umri wa miaka 35. Kuna asilimia 31 ya vijana kati ya miaka 15 na 35 ambayo ni nguvu kazi kubwa ya taifa. Lakini kuna asilimia 44 ya vijana wanaokuja kesho, ya watoto chini ya umri wa miaka 15. Hivyo HEIFER na serikali imeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha tunawashirikisha vijana katika sekta ya kilimo, vijana ambao si mara nyingi unawapata katika sekta ya kilimo, si kwa sababu hawapendi, lakini pia mazingira hayawaruhusu, mitaji haipatikani kwao, teknolojia. Lakini vijana ni kwa hulka zao ni wanataka kuzalisha sasa na kupata pesa sasa. Kwa hiyo ni lazima pawe na namna fulani ya kuhakikisha vijana wanawezeshwa katika utaalamu wa kilimo, lakini pia wanawezeshwa katika masuala ya masoko, biashara, wanawezeshwa pia katika mitaji na wanapata teknolojia rahisi. Kuna faida za kushirikiana na vijana katika kilimo. Kilimo kinahitaji teknolojia sasa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo vijana hawaji hivi hivi, hawaji mikono mitupu. Vijana wanakuja na fikra na akili ambazo zinaendana na usasa zaidi. Kwa hiyo watakuja na teknolojia ambazo zinahitajika, kwa mfano teknolojia za kidijitali ambazo ziko na vijana. Vijana pia ni wabunifu. Kwa hiyo tunategemea mpango wetu au mikakati yetu ya kuelekeza vijana katika shughuli za kilimo zitakuwa na majawabu makubwa sana katika changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika sekta ya kilimo. Mafanikio ya HEIFER International yamelala kwenye vitu vinne. Kubwa kuliko yote ni mashirikiano ya serikali na wanajamii wenyewe kule chini. Lakini jambo jingine la pili, mafanikio ya HEIFER ni kwa sababu HEIFER haiji na jambo linalotoka juu, linakwenda kwenye jamii kule chini, kwenye ngazi ya kaya, kwenye ngazi ya kaya, kwenye ngazi ya shina, mashinani kule chini. Linakaa na wananchi, linakaa na mamlaka kama ni serikali za vijiji, halmashauri. Huko tunakaa chini, tunatafakari ni namna gani tunaweza tukatatua changamoto za wananchi walioko kule chini.
Na katika kutafuta suluhisho pia tunawashirikisha wale wananchi. Lakini mafanikio mengine ya tatu ya Heifer, Heifer inaangalia jamii, inaangalia idadi kubwa ya watu, sio mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunavyoenda kule chini tunakutana na watu wengi zaidi ambao kwa wingi wao tukishirikiana tunaweza kuleta mabadiliko makubwa zaidi. Kwa hiyo Heifer tunaangalia pia critical mass, idadi kubwa ya watu, kiasi kikubwa cha uzalishaji ambacho pia kitawavutia wawekezaji kutoka nje kama wenye viwanda vya maziwa kuweza kuona kwamba kile kijiji kuna uwezekano wa kuweza kununua mazao yao. Lakini kubwa kuliko yote, Heifer inathamini michango ya hawa watu ambao wanaonekana kuwa ni maskini. Moja ni nguvu zao wao wenyewe, lakini pili kwa zile rasilimali ndogo ndogo wanazokuwa nazo. Kuna dhana tunaita mtaji jamii. Kwa hiyo huo mtaji jamii kwanza unawaweka wakulima na wafugaji katika vikundi. Wanakuja na rasilimali zao, labda lita moja moja, mbili mbili za maziwa. Wakiwa 100, maanake kuna lita 200 tayari kuna kitu unachoweza kukifanyia biashara. Kwa hiyo hiyo ndio hasa ambayo ni mbinu ambayo tunaitumia kuwafikia walengwa. Lakini nyingine ni kwamba tunashirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo. Katika safari yetu ya miaka 50 tumejifunza mingi, tumekutana na changamoto nyingi, na hayo mafunzo tuliyoyapata, lessons learned, inatusaidia sisi kuweza kuona safari yetu ya miaka mingine 50 inayokuja iwe namna gani. Sasa katika mambo ambayo tumejifunza ni kwamba moja, ili kuweza kuleta mabadiliko kwa kiasi kikubwa, yani kwa skeli kubwa, ni lazima tubuni miradi katika mashirikiano. Lakini la pili, ni lazima tubuni miradi ambayo inaacha alama kwa kipindi kirefu. Na la tatu, ni lazima tubuni miradi mikubwa. Sasa shirika letu la Heifer duniani na ikiwemo Tanzania, tunakuja na huo mkakati ambao kwa lugha ya wenzetu tunaita signature program, miradi ambayo itakuwa inaacha alama huko nyuma. Na kwa Tanzania tumeamua pia kuwa na minyororo ya thamani ambayo inaweza kusaidia shughuli zetu za maendeleo kuleta mafanikio. Na minyororo tuliyoichagua mpaka sasa hivi, ya kwanza kabisa ni mnyororo wa thamani ya maziwa. Na hii ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeweza kuchangia maendeleo katika eneo hilo, lakini bado serikali inatuona kwamba tuna nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko makubwa hasa katika mazingira haya ya sasa ya kutumia teknolojia za kisasa zaidi. Lakini eneo jingine la pili ni eneo la uzalishaji wa kuku. Na hii ni kwa sababu vijana wengi na kina mama utawapata zaidi katika uzalishaji wa kuku, na tunaona ni rahisi zaidi. Sasa kama nchi iko na vijana wengi zaidi kwa asilimia 75 vijana na watoto, nchi iko na kina mama wengi zaidi kwa asilimia 52, manake ni kwamba hili kundi ambalo linaonekana limewekwa pembeni ni kundi ambalo linatakiwa kuwa la kipaumbele. Na tunaona mnyororo wa thamani wa kuku utakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika hilo kundi. Nyingine ya tatu ni nyama nyekundu. Wafugaji wetu Tanzania ni wafugaji wa asili, wanafuga ng'ombe ambao Mwenyezi Mungu amewabariki kuweza kuishi katika haya mazingira ya joto ya kitropiki. Lakini hao ng'ombe wadogo bado tunaona wana mchango mkubwa katika sekta ya nyama. Ng'ombe, kondoo na mbuzi wana mchango mkubwa katika sekta ya nyama. Hivyo kwa kushirikiana na serikali tutaona ni kwa namna gani tunaweza tukaleta mapinduzi makubwa katika uzalishaji, kubadilisha mifumo ya uzalishaji, lakini pia kuhakikisha tunafanya soko kuwa bora zaidi. Na kwa lugha ya Kimombo, mkakati wetu kule ni modernization ya production systems na commercialization ya masoko. Na maeneo mengine mawili ni maeneo katika sekta ya mazao. Katika sekta ya mazao tunategemea kufanya kazi katika eneo la zao la alizeti, na hii ni kwa sababu nchi yetu kwa takwimu za miaka mitatu iliyopita, nchi yetu ilikuwa inatumia takriban dola 202 milioni kwa ajili ya kununua mafuta kutoka nje, ili hali tunaweza kuzalisha hapa hapa Tanzania, hapa hapa nchini. Kwa hiyo shirika letu limeitikia wito wa serikali wa kuona ni namna gani tunaweza tukaongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ili kuweza kupunguza ununuzi wa mafuta haya kutoka nje na kufanya upotevu wa dola badala ya kuingiza dola nchini. Eneo jingine la tano ambalo tunataka kufanya nalo kazi ni la mboga mboga na matunda. Na hasa kwa HEIFER sisi tunajikita zaidi katika mboga mboga. Hii ni kwa sababu kumekuwepo na utapia mlo hasa katika yale maeneo yanayozalisha wanga kwa wingi. Na baada ya kufanya utafiti tumegundua kwamba utapia mlo unasababishwa kwa kiasi kikubwa sana hasa kwa watoto kwa sababu ya upungufu wa protini. Kwa hiyo shirika letu litajikita katika hayo maeneo pia. Sasa zaidi ya kuangalia hii minyororo ya thamani ya maziwa, ya kuku, ya nyama nyekundu, ya alizeti na ya mboga mboga, shirika letu lina maeneo mahususi, key thematic area, ambazo tunataka kuziangalia. Ya kwanza, hatutaki kupoteza mwelekeo kwenye kumsaidia mkulima mdogo, smallholder farmer. Huyo tutamwangalia kwa ukaribu zaidi na kuhakikisha tunashirikiana ili kwenda kutatua changamoto zake. Lakini pili, tunataka kuhakikisha vijana ambao ni wengi zaidi kwa idadi katika nchi ya Tanzania na wao wanapata fursa katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo eneo la pili litakuwa ni namna gani tutashirikisha vijana katika sekta ya kilimo. Eneo la tatu ni kusaidia kina mama, kundi ambalo limeachwa pembeni lakini kwa kiasi kikubwa linajishughulisha na kilimo lakini halikunufaika sana na kilimo. Na eneo la nne tunataka kushughulika na masuala ya lishe, nutrition. Rais wetu ameweka mikakati kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata lishe bora, na hivyo na sisi tumechukua hiyo kama kipaumbele. Na eneo jingine ambalo tunalichukulia kama kipaumbele ni eneo la mazingira. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi, sio kwa Tanzania tu, ni kwa nchi zote, na mahitaji ya chakula yanaongezeka. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba tunaongeza uwezo wa wakulima wetu kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia eneo jingine ni teknolojia ambalo litasaidia kuongeza uzalishaji wa kilimo, lakini pia litasaidia katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mathalan, matumizi ya umeme jua, sola, katika vituo vya kupoza maziwa au katika kukausha dagaa, masuala kama hayo. Lakini na eneo jingine ambalo ni muhimu sana ni mitaji ya kifedha. Sisi tutashirikiana na taasisi za kifedha na tayari tunafanya kwa karibu zaidi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Tunawashukuru wabia wetu hao, lakini pia tutafanya kazi pia na benki nyingine za kibiashara. Na eneo la mwisho kabisa kwa upande wa Tanzania kama eneo mahususi ni ushiriki wa sekta binafsi. Mabadiliko makubwa na endelevu katika nchi yetu, hasa katika sekta za uzalishaji, yatakuja, yatakuwepo, alimradi unafanya kazi kwa karibu zaidi na sekta binafsi. Baada ya kuwa na safari ya miaka 50, kuna mambo mengi sana tumejifunza, na haya tuliyojifunza ndiyo yanatusaidia kuweka malengo ya safari nyingine ya miaka 50 inayokuja. Na hiyo miaka 50 tumeivunja vunja katika miaka mitano mitano. Hivyo malengo yetu kati ya sasa na 2030 ni kuhakikisha tunawafikia wakulima na wafugaji wapatao 400,000. Na kati ya hawa 40% watakuwa kina mama na 20% watakuwa vijana. Na hii ni kwa sababu serikali yetu pia inawapa makundi hayo kipaumbele. Na kuweza kuyatekeleza haya, tutakuwa na maeneo mahususi ambayo tunataka kuyatazama. Maeneo hayo mahususi, key thematic areas. Kwanza, moja ni kuhakikisha tunafanya kazi na wakulima wadogo wadogo, smallholder farmers. Lakini jingine la pili, kati yao lazima pawe na vijana na kina mama. Na la tatu ni kuangalia masuala mazima ya lishe, pia kutizama masuala ya kiteknolojia, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yaliyoko sasa ni jambo ambalo haliepukiki. Kwa hiyo ni lazima tujenge uwezo wa wakulima tunaofanya nao kazi kuweza kuhimili haya mabadiliko. Na ili kuweza kuhimili, Kuna eneo jingine pia tunaliangalia, eneo la teknolojia, na hasa tutajikita zaidi katika teknolojia za kidijitali na kuhakikisha pia panakuwepo na mitaji rahisi au katika mifumo rahisi ambayo wakulima wanaweza kuyafikia. Lakini eneo jingine ni kuhakikisha pia tunafanya kazi kwa karibu zaidi na sekta binafsi. Ukitaka kuleta mabadiliko, mapinduzi ya haraka katika maendeleo na endelevu, ni lazima ushirikiane na sekta binafsi. Na eneo la mwisho ni kuhakikisha pia tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo eneo la utunzaji wa mazingira ni eneo la msingi ama mahususi katika shughuli zetu za HEIFER. Na tutajikita katika minyororo mitano ya thamani. Mnyororo wa kwanza ni wa maziwa ambao tumefanya vizuri kwa kipindi kirefu na bado tunaona tuna safari ndefu nyingine ya kufanya kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine. Lakini eneo la pili ni sekta ya kuku ili kuweza kuwapata vijana wengi na kina mama ambao ni vipaumbele vya serikali. Lakini eneo jingine la tatu ni eneo la nyama nyekundu ili kuweza kuleta mabadiliko, mapinduzi makubwa katika sekta ya mifugo hapa nchini. Na maeneo mengine mawili ni katika sekta ya mazao. Tutajikita pia katika eneo la uzalishaji wa alizeti ama mafuta ya alizeti, na hii ni kwa sababu kuna upungufu mkubwa wa uzalishaji wa mafuta hayo hapa Tanzania. Miaka mitatu iliyopita nchi yetu ilikuwa inatumia takriban dola 202 kuweza kununua mafuta hayo kutoka nje. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza dola badala ya kuingiza dola nchini. Na eneo la mwisho ni mboga mboga na matunda, sekta ya mboga mboga na matunda. Na sisi kama HEIFER tutajikita hasa katika mboga mboga ili kuweza pia kutatua tatizo lile la lishe.